Mama Zuchu yuko online jamani. He, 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 he. Na unaambiwa Mama Zuchu anasema yeye ndo Mzanzibari. Inasemekana yeye na Mama Dangote ni chui na paka. Tena sio leo, sio jana wala juzi, tangu na tangu. Wewe unaambiwa hata Instagram kumbe wameshablokiana. He? Sasa kwa nini? He, vita ni vita. Wacha sasa nimpigie Mama Dangote. Naona Mama Zuchu hashiki simu. Kwenye profile yake pale kaweka picha ya viglasi wenyewe viwili jamani. Kwa iko angani huyu, unajua tena wanaenda Tarime kwenye retro. Yanayoendelea kwa sasa kutoka familia mbili, yaani familia ya Mama Dangote na familia ya Malkia Khadija Kopa ni vita. Malkia Khadija Kopa analalamika tena, analalamika sana, anasema kwa nini mwanaye achezewe alafu aachwe hapo? Kwa nini mwanaye akiwa na umri mdogo hivyo ageuke single mother? Yaani kwa nini? Malkia Khadija Kopa anasema haiwezekani mwanaye achezewe alafu aachwe. Yeye ndio Mzanzibari, watazungumza tu, yaani atake asitake kitaeleweka tu, yeye ni Mzanzibari. Na upande wa pili, kuachwa kwa Zuchu ndiyo raha kubwa kwa Mama Dangote. Inasemekana Mama Dangote anapata nafasi ya kukaa na mwanaye kuzungumza, si unajua tena Diamond mtoto wa mama, na Diamond akiwa yakishamshinda ya dunia, Diamond unamwona yuko karibu na mama yake, anarudi kwa mama yake, hataki kumsikiliza nani wala nani. Na unaambiwa Mama Dangote na mama yetu Malkia Khadija Kopa wameshaga blokiana Instagram muda mrefu. Kwa hiyo hakuna kumkomentia mwenzake, hakuna kumsalimia mwenzake, yaani mbwai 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 mbwai. Hapa ninapowaambia kila mtu anatengeneza vishindo kwa upande wake. Na Mama Dangote naye anasema Diamond sio mtoto mdogo, mbona alidiriki kumzunguka akaenda kumwoa Zuchu bila yeye kupewa taarifa? Iweje kipindi hiki wameachana, yeye hahusishwe? Hataki kusikia dudu wala mende. Hey, jamani kumekucha, jamani kumekucha. Haya, wewe unaambiwa Nasibu mambo ya kulealea mtoto kama familia, baba mama na mtoto, hayawezagi hayo mambo. Kwa hiyo anaanza kumzoesha Zuchu mapema ili isije ikatokea Zuchu akaanza kumganda. Mambo ya kuitwa baba wa familia, Nasibu hana muda huo. Nasibu bado amekaza vile vimeseji meseji vya Zuchu hajibu. Hapo nyuma Zuchu alikuwa anampigia simu hakupokeaga, na ndo anaita retro Tarime, anaenda tena kukutana na Kiashulei. He, na unaambiwa kwenye ile birthday ya mama yake alikuwa anapiga piga story story na washikaji wenzie, nasikia akaa anasema kale katoto hatari, mi siwezi kukaacha kale. Jamani, haya ni mambo kwa ushahidi. Haya jamani, tunawatakia kila laheri hiyo show ya retro Tarime. Habari zilizotufikia hivi sasa ni ingizo jipya la taulo za kike zilizotengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kabisa kwa kuzingatia afya yako. Hazina miwasho na hazitakuletea magonjwa ya aina yoyote ile. Zitakufanya ujisikie vizuri, nadhifu muda wote. Pia gundi yake ni imara. Anytime Sanitary Pad kwa sasa inapatikana maduka yote.